Tunapenda hapa Sondu ni amani tu, hatutaki vita na hawa jamaa. Si tunapenda tu amani. Hawa vijana hawataki maneno mingi, hawana maneno na mtu, ni amani peke yake. Juu maneno ya sukuma yetu imekaa hapa na wale wanaendelea, si tunataka amani peke yake mkubwa.
Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Natumai umekuwa na siku njema, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka. Baada ya kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukamilisha maandamano yake ambayo alikuwa anafanya hapa nchini Kenya kwa muda wa miezi mitatu na kukubali kukaa chini na serikali yake William Samoei Ruto, kwa sababu alikuwa anaandamana. Cha kwanza alikuwa anasema gharama ya maisha imeweza kupanda juu hapa nchini Kenya, na pia alikuwa anasisitiza servers ziweze kufunguliwa pamoja na wale commissioners wa IEBC waweze kubadilisha, na pia vyama vya kisiasa zipewe nafasi ya kuchagua hawa IEBC commissioners. Lakini baada ya haya maandamano yake Raila Amolo Odinga, kuna vita ambazo bado zinaendelea kule mpakani Sondu kati ya Kericho na kule Kisumu. Na kuamkia usiku wa leo kuna watu ambao watatu wamepoteza maisha yao baada ya watu wasiojulikana kutoka kule upande wa Kericho kuingia kule Kisumu sehemu za Sondu na kuua watu watatu, na pia wakabeba mali yao na pia mifugo yao ambayo waliibeba. Na hawa watu ambao waliingia kule inasemekana kwamba walikuwa wamebeba mishale na vitu zingine hatari ambazo walizitumia kuwavamia wale wakaazi kutoka kule sehemu za Sondu. Na hawa wakaazi asubuhi ya leo waliamka wakiandamana huku wakimlilia gavana wao Anyang' Nyong'o pamoja na seneta Tom Ojienda na MCA kutoka pale sehemu za Sondu ili waweze kuingilia kati kutatua huu mzozo ambao umekuwa ukiendelea kati ya huu mpaka wa Kericho pamoja na Kisumu, kwa sababu watu wanaendelea kupoteza maisha yao na hakuna juhudi zozote zimefanywa na serikali yake William Samoei Ruto kuonyesha kwamba wako serious kukamilisha hizi vita ambazo zimebaki tu kati ya Wajaluo na Wakalenjin kutoka kule mpakani.
The whole of yesterday evening, the whole of last night, and indeed the whole day today. Our efforts have been geared towards bringing about peace in Sondu and surrounding areas. As you're aware, it was sparked off by demonstrations that were done by a section of the community here, and the demonstrations became violent, and there were reactions from other members of the community in Sondu, which led to, a chaotic situation the whole of yesterday and today.
Na wakizungumza tu baadhi ya wakaazi kutoka hapa Sondu walisema ya kwamba wao wako tayari kudumisha amani kati yao na wenzao kutoka kule upande wa Kericho, na wao wanaomba tu amani iendelee kwa sababu hawataki vita zozote ziweze kuendelea.
As I speak to you now, I'm happy that the leadership from the constituency and the sub-county, we've been able to bring the situation under control. We've spoken to the community in Sondu, the protagonists from both sides, and we've managed to calm the
Na pia kuna baadhi ya viongozi kutoka hapa Kalenjin ambao pia walizungumza na kusema ya kwamba wao wanaomba tu amani iwe na hizi vita ziweze kuisha mara moja. Lakini William Samoei Ruto bado yeye hajaonyesha juhudi zozote ambazo anazitekeleza kuhakikisha kwamba hizi vita zimekamilika. Na pia William Samoei Ruto anajiandaa ama anaandaa maofisa wa polisi wasafirishwe kutoka hapa nchini Kenya wapelekwe hadi kule sehemu za Haiti ili wakasaidie nchi ya Haiti kudumisha amani, ili hali hapa nchini Kenya amani imekosekana na watu bado wanazidi kupoteza maisha yao. Kwa sababu ukiangalia pia kule sehemu za Lamu kule Boni Forest bado kuna wanajeshi kutoka hapa nchini Kenya wanaendelea kupigana vikali na magaidi wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakitusumbua kwa muda. Lakini William Samoei Ruto yeye anataka kusaidia nchi ya Haiti kudumisha amani kule Haiti, ilhali hapa nchini Kenya sisi tunateseka na hatuna amani kabisa. Kwa hivyo hawa Wakenya kutoka hapa sehemu za Kericho pamoja na Kisumu hapa mpakani Sondu wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba amani imepatikana hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na hizi vita ambazo zimekuwa zikiendelea hapa mpakani Sondu, na William Samoei Ruto anajua kabisa, pia Raila Amolo Odinga anajua kuna hizi vita ambazo zinaendelea pale, lakini viongozi wamenyamaza tu huku watu wanaendelea kupoteza maisha yao. Ama ni nini wewe mtazamaji unaona kinastahili kufanywa pale mpakani ili kusuluhisha hili jambo mara moja tu, hizi vita ziwache kuendelea pale sehemu za Kisumu na pale Kericho? Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.